Ni wavivu kufanya kazi kwanza, waone. Wanapenda kulala usingizi. Ndio AI hiyo. Wanapenda pale walipo, niletee. Anapenda ashike kale kalimote, endesha endesha meza, leta meza inakuja, inakuja pale meza ya chai. Ndio unataka AI, si ndio? Niletee. Yeye mkono uko juu ya meza, miguu juu ya meza. AI. Wavivu. Sasa tunapowafundisha kwa habari ya kazi hawataki kabisa. Tunapowapa maelekezo hawataki. Wanaona tunawaonea, tunawasumbua, sio maisha yao, vitu vya kigeni, wakati wenzao tunaviishi. Sisi tunafagia, wao kufagia hawataki. Wanaishi pasafi, wanataka kuishi pasafi, lakini wao kuwa wasafi hawafanyi, hawataki. Umeona shughuli? Kwa wanataka wafanyiwe tu. Sasa naye atakufanyia. Hata mimi baba yako si nitazeeka mwisho wa siku, si ndio? Naye atakufanyia. Ni kweli mimi nikufanyia sasa hivi na kufagilia na kufulia nguo ya mkini, si ndio katibu? Sasa mimi nikaondoka, nguvu zikisha, nani atakufagilia chumbani kwako? Nani atakufanyia usafi? Nani atakufulia nguo? Ndio maana tunakupa maelekezo ya kufundisha. Jifunze hata haya madogo madogo ambayo wakati huna hizo mashine za kufulia nguo, basi ufue mwenyewe. Au unazo mashine? Wangapi wana mashine ya kufulia nguo hapo? Nyosha mkono. Zero, si umeona? Alafu unataka kukae tu, umeweka 4. Si ndio? Tukufulie sisi. Tukupikie chai. Si ndio Magda? Ushinde kwa jina la Yesu. Yaani mimi nikupikia chai. Mama siku moja tunapanga, si ndio? Wasipopika ni wao wenyewe. Si wanataka tuwapikie. Tutapanga siku moja, tutakaa wiki moja out mimi na mama. Tunawachia huko. Sasa tuone kama watapika ni wao, kama watapika ni wao. Tuone wataenda wapi. Watajifunza tu kupika. Kama mtenda kwa jirani kwa mabonge sawa, nendeni. Kama nitakuwa na akili za kuhifadhi, lakini nitapiga simu katibu siwaweke hao. Maana ni somo. Tunataka kuwapa fundisho, tunataka kuwapa maelekezo. Anasema nitakushauri, nitakufundisha, jicho langu likutazama. Kumbe mtu ambaye amesamehewa dhambi, Mungu yuko tayari kumfundisha na kumwelekeza. Hamwelekezi tu, lakini anasema atakuwa anamwangalia akipita kwa sababu kugeuka, njia ni hii, huku kugeuka, njia ni hii, anamtazama kila leo. Kwa hiyo kuna uangalizi mzuri wa kimbingu, maana huyo mtu amesamehewa dhambi, ni mtoto wa Mungu.